Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na faida za kutoa sadaka, faida ya nane ya kutoa sadaka ni kwamba ukiwa ni mwingi wa kutoa sadaka na sadaka zako ukizitoa kwa siri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufinika na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo jua ni kali, hakutokuwa na kivuli chochote, jua litakuwa limekaribia katika utosi, watu wako katika hali ya kuswetu, wanatoka na majasho mpaka yanawafinika majasho hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfinika mja huyu mwenye kutoa sadaka kwa siri katika kivuli, kivuli ambacho jua halitompata mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu saba watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli chochote isipokuwa kivuli atakachokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwafinika hawa watu saba. Watu wako katika hali nzito siku hiyo, lakini watu saba hawa watakuwa wamefinikwa na hicho kivuli. Miongoni mwa watu saba hao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, mtu ambaye apenda kutoa sadaka kwa siri, ametoa sadaka akaficha sadaka ile, hataki kujulikana. Leo kuna watu ambao kwamba wanafanya kheri kubwa sana. Mtu anajenga msikiti, anajenga madrasa, anasimamia mayatima, anafanya kila aina ya kheri, na watu hawajui ni nani anayefanya kheri kama hii. Wanasikia tu kwamba kumejitokeza mfadhili failul khair amefanya jambo fulani, lakini watu hawamjui. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, rajulun tasaddaqa bisadaqatin, mtu ambaye ametoa sadaka yake, fa akhfaha, akaficha sadaka hiyo, hakuna anayejua. Yule aliyesaidiwa hakutangaza, wala aliyesaidia hakutangaza, ikawa imebakia ni siri kwa wao na Mola wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, kiasi ya kwamba sadaka hiyo ilivyokuwa ni asiri, mkono wa kushoto hauna habari kilichotolewa na mkono wa kulia. Mkono wa kulia watoa, mkono wa kushoto hauna habari kinachotolewa na huu mkono wa kulia. Hili ni fumbo ambalo kwamba Mtume anatufahamisha kwamba ni siri ya hali ya juu sana. Kwa hiyo twatakiwa tunapotoa sadaka zetu tusikae tukitangaza. Mara nyingi unapotoa msaada, unapochangia, unapotoa sadaka yako, ukitangaza huna thawabu ya ile sadaka uliyoitoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mulioamini musiharibu thawabu za sadaka zenu kwa kufanya manni. Manni ni kumsaidia mtu alafu waenda kumtangazia, wamwenezea habari kwamba wewe ndio unayemsaidia, wewe ndio ulomfadhili mtu kama yule. Wal adha, na udhia. Udhia ni kumsaidia mtu lakini kumtangulizia mateso kwanza. Wewe atakwenda kumpa kilo 1 ya unga alafu kamsimamishe kwenye jua masaa matatu manne, ndo alafu mwishowe umpe kilo 1. Au mtu umsaidie kitu na huku wamtolea maneno, wakawa wamtolea maneno ambayo kwamba si mazuri, wamsomea, wamtukana. Unapofanya hivyo upati thawabu za ile sadaka uliyoitoa. Kwa hiyo tujitahidini sana tunapotoa sadaka zetu tuzitoeni kwa siri bila kutangaza. Kwa hiyo faida ya nane ya kutoa sadaka ni kwamba unapotoa sadaka kwa siri bila kutangaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufinika na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.